Kwa muda wa miezi 6 sasa, kampuni ya Nakumatt imekuwa ikiyumbayumba, wafanyikazi wake wakilazimika kuishi bila chochote cha kukimu familia zao.
So around 2,000 employees have left employment. Not because they want to leave, it's because they are unable to survive in Nakumatt Holdings.
Zaidi ya wafanyikazi 2,000 sasa wameamua kutafuta njia mbadala ya kuweza kujikimu. Katika matawi ya Eldoret na Kericho, baadhi ya wafanyikazi wakilazimika kulala kwenye baridi kwa minajili ya kuzuia duka hili kutofungwa na mwenye jengo hili kwa kudai kodi. Wafanyikazi hao wanadai haki yao, kwani hawajapokea mishahara yao kwa miezi 6 sasa.
We are feeling that we are not going to get out from this place until we are paid our dues. Because at the moment we get out here, we are not going to get anything.
Hatuna chakula. Hata venye tunaishi hapa, tumekaa hapa siku hii ni siku ya 5, hatuna chakula.
Huko Mombasa, wafanyikazi wakiandamana kushinikiza kulipwa.
Watu wametembea mguu, watu wameenda njaa, watu wamekopa.
Mama sukuma ako fresh. Waifu aliepa. Nyumba nilifungiwa na nalala kwa kibanda jirani sasa.
Sasa wanaiomba serikali kuingilia kati kuona ni jinsi gani watalipwa mishahara yao.
Something can be done from a different entity, different person who can push this person, pay them the salaries and remit the pension funds, then they exit.
Mwezi Oktoba, washikadau katika duka hili la Nakumatt waliwasilisha ombi la kutaka kuuzwa kwa bidhaa ambazo duka hili linamiliki kotini ili wafanyikazi wake walipwe. Kesi hiyo inatarajiwa kusikizwa mwakani. Kazogunga, Citizen Nipashe.